William Ruto, uchunge sana, uchunge sana taifa ama Kenya isiingie kwa vita. Uchunge sana sababu ya kura. Uchunge sana kufungua mipaka, yani opening the borders, foreigners waingie hapa Kenya kiholela holela sababu ya kisiasa, because ya aim ya kutaka kupata watu wa kukuunga mkono 2027. Don't register people IDs who are foreigners here in Kenya. Kumekuwa na marais nyuma yako karibu wanne, hawajafanya chenye unafanya, sababu unataka mamlaka kwa mlango ya nyuma, unataka mamlaka kwa njia yoyote ile, hata kwa kuua watu. Umeenda ahead, unataka kufungulia mipaka na kuregister watu washike kura, amni washike ID bila vetting. Najua utaleta Somali Kenya, hiyo ndio kitu nimeona hapa, utaileta hapa. That is a dangerous move, hata kama you are desperate for this position, for this re-election 2027. Hata kama you are desperate of it, you must mark some lines. These are lines that are reserved. Then you must tell us why we have vetting officers. Basi lazima watu wafutwe kazi sasa hivi, wale watu wanafanya vetting in every institution, kwa mapassport, kwa ID, kwa registrar of parts, kwa company registrations. Then all the vetting officers wasimamishwe kazi with immediate effect, because they'll have no job to do in office if there is no vetting of persons, of foreigners. Eh? Mbona Kibaki ni mzee, Jomo Kenyatta ni mzee alikuwa, Moi ni mzee, hawakuguza vitu kama hizo. Hata Unye hakuguza hizo vitu. Wewe unakuja hapa kuhalalisha na kusema mambo ya vetting hakuna. Is that not reckless? Is that not careless? Who is advising this president of Kenya?
Ukiangalia history ya Somalis, on our borders we have porous borders, ambapo our neighbors Somalia kuna vitu kama Al-Shabaab, very dangerous militant group. Na mtu ambaye amekuwa Kenya anaweza kuambia how lethal are these people. Mtu amekuwa Kenya since 2007 huko atakwambia how we have suffered in the hearts of Al-Shabaab. We cannot forget of Westgate, eh? The like of Dusit. Wakati watu walikuwa wanatakiwa kwa stage, bombs zinarushwa huko. Hmm? We all appreciate it is very dangerous. And that's why we have been vetting our Somalia brothers. We have Somalis who are Kenyans. But you cannot tell this is a Kenyan Somali and this is a Somalia Somali. So that's why they have been always vetted. You see, ndivyo tusipee mtu wa Somalia asipewe ID ya Kenya, akuwe ni Al-Shabaab, akuje aanze kuwa tishio ama shida kwa nchi yetu ya Kenya. But our president ambaye ni tunasema ni mtu self-centered, mtu anajipenda sana, mtu anapenda tu yeye, akili yake yote na fikra zake zote ziko kwa election yake. It doesn't matter it will cost Kenya nini, yeye anataka tu apate votes na influence a lot of vote. Remember, wacha tu Somalia, hata our neighbors Ethiopia, you know what has been happening huko kwa border side za Ethiopia. These people, they are full of terrorists. So what will happen if we stop vetting? We stop knowing who is a Kenyan Somali and who is a Somali from Somalia. Hmm? So that will be a very big challenge, and I believe that the government, na mimi huwa na appreciate kitu moja, that we should come up with a policy that huyu mtoto wakati anazaliwa, kwa nini asipewe ID ama identity at the birthplace?
Ndivyo tujue huyu amezaliwa Kenya, ni wa wazazi wa Kenya na ni Mkenya. Cause let me tell you, and I know hata even Somalis will appreciate, so Kenyan Somalia will appreciate that hata huko area zao wako na burden kubwa ya Al-Shabaab. So what will happen?
Kuna kitu huitwa the wisdom of fools. The wisdom of fool is where una plan vitu one-sided. Eh? You're just thinking about the benefits, but you're so blind to see the repercussions of what you're planning. Okay? So William Ruto is planning to bring in all these illegal immigrants, I don't know up to what number, into the country for his 2027 re-election bid. Now, he forgets this: he does not know how to fix the economy. There are no jobs in the country. The economy is struggling now that even Donald Trump ametoa zile funding they rely on. Eh? Sasa amejiuliza, watu wakikuja nchini watakula nini? Watakaa wapi? Watatoa wapi jobs? Now he is going to deal with level of insecurity that he has never seen before, and that is going to lead into an insurgency like never seen before, and he might be Unajua sasa Ruto anafikiria ati amekapanga na history ya Northeastern ati kuondoa vetting ya nini ya Somalis wapewe ID. Ruto, we want to remind you there was a party called the Democratic Party of United States of America. Walikuwa na candidate wao alikuwa anaitwa Harris Kamala. Walikuwa wameleta so many illegal immigrants huko US na wakawapatia voting rights, but they still lost the election. You do what you must do. Hata recruit hata UG, recruit hadi Rwanda, register all of them, but you will still lose. Like America, like Kenya, same way they lost, you will lose it. How do you put our national security at risk because of your selfish interest, or because you're always thinking about an election? But not to worry, your time is come and it's a mene mene tekel moment.
We will promise you. Like I said in many places, I did not vote for you in the last election. We are going to vote for you from this part of the world, this region, to the man come the next election. We are looking at 99%, 100% of all the votes of Northern Kenya who will be there for you. Your Excellency, we talked about, you directed that road design should be done from Garissa. You talked to your minister then, Murkomen, from Garissa all the way to Liboi, and you said, "Finish the road design. When it's ready again, I'm going to look for the money for that road again." I want to thank you very much for that very powerful undertaking and the fact that I know you always deliver on your undertaking. Your Excellency, you have done everything that needed to be done and even much more than that. What we can tell you, we want to thank you. Na wale ambao wanasema hawataki maendeleo, wanataka mambo mengine. Ile mambo mengine wanataka ni shauri yao. Na nchi itaendelea, na wewe utaendesha jinsi umeendesha, na sisi watu wa mkoa hii. I forgot you directed also on the national grid. The national grid has left here and is going towards Dadaab, is in a place called Alango Arba, and it will progressively continue to Dadaab and Liboi. We want to thank you very much as people of Garissa County and the people of Northern Kenya, and we will tell you welcome again and again when we are there with you. Tuko na wewe bega kwa bega. Tumeshukuru. Ya mwisho,